Karibuni katika kipindi chetu cha Lunch with the Word. Napenda kukaribisha sana Jumatatu ya leo. Leo hii Mungu ametupa neema tena ya kuwa na hii program na hichi kipindi kwa ajili ya kuzungumza na wewe, na naamini kwamba hili neno litaenda kukutia nguvu, litaenda kukusaidia na utaenda kuwa na baraka sio tu katika siku yako ya leo, lakini hili neno litakubeba katika wiki yako nzima ambayo Mungu amekupa. Ninaamini kwamba unaonisikiliza unakuwa unabarikiwa na hii program. Napenda sana kusikia kutoka kwako. So please unaweza kuni inbox Instagram, lakini na niambie namna ambavyo hii program inakubariki. Pia napenda kukukaribisha sana. Tazama, hii ni program ambayo ipo kupitia kipindi cha Roc TV, lakini hii ni huduma ya Reality of Christ Ministry. Kwa napenda sana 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 vile vile kukaribisha katika ibada zetu au kanisa letu la hapa Reality of Christ. Mithali 13 mstari wa 12. Na wakati natafakari, mimi mwenyewe kulikuwa kuna vitu vingi nilikuwa namuuliza Mungu. Na swali ambalo nilimuuliza Mungu, nikamwambia Mungu, hivi ahadi ambazo Mungu unatuahidi, mbona kuna nyingine zinaonekana kama hazipo, sio kwamba hazipo, zina delay, ni nini kinachoendelea? So Mungu akanipa ile neno kutoka katika Mithali 13 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali tumaini lililotimizwa ni mti wa uzima. Kwa hiyo sasa hapa ninaamini kwamba hili neno la leo linazungumza na watu wengi, kwa sababu kuna wengi ambayo mioyo yao mpaka wanavyonisikiliza saa hii mioyo yao imeinama au mioyo yao inaugua kwa sababu kuna ahadi au kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivitarajia kutoka kwa Mungu na havioni vikidhihirika katika maisha yao. Sasa natamani tuliweke hili neno kwa mfumo tofauti. Tuseme kwamba ahadi ikikawia kuja, moyo huugua, bali tumaini lililotimizwa ni mti wa uzima. Ahadi. Unajua, mara nyingi tumekuwa tukiishi maisha yetu, au mfumo wa maisha yetu, kwamba tumeishi kwamba tunaishi kwa kuwa na matumaini kwamba kesho yangu itakuwa zaidi ya leo, kwamba ninaamini kwamba ninachokifanya leo kitanipa maisha mazuri baadaye. Kinatokea nini pale ambapo yale matarajio ambayo tumekuwa nayo hatuyaoni katika uhalisia wa nyama, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa nyama. Sasa hapa neno linatuambia kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Sasa swali ambalo tunatakiwa tujiulize kwamba tunajua ahadi za Mungu, tunazifahamu na tumezipokea, kwamba ahadi ya Mungu kwako mwaka huu umesikia kwamba Mungu amekuahidi kwamba atakufanikisha kuingia kwenye ndoa, atakufanikisha kwenye biashara, atakufanikisha kwenye uzao, atakufanikisha kwenye kazi. Ni ahadi ambayo umekuwa nayo, umeipokea kutoka kwa Mungu, unamwamini kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kukusaidia kupata kazi, kuingia kwenye ndoa, kuwa na uzao. Umemwamini Mungu. Sasa umetembea na hii ahadi kuanzia labda Januari au mwaka uliopita au miaka miwili iliyopita kwamba Mungu alikuahidi promotion, Mungu alikuahidi uzao, na ukashikilia ile ahadi ya Mungu na umekuwa ukitembea nao. Sasa huu ni mwaka wa pili, wengine hii ni miezi 6, wengine ni miaka 3, wengine hapa mnaonisikiza ni miezi 6, kwamba bado unakumbuka ile ahadi ya Mungu lakini bado haujaiona ikidhihirika katika maisha yako. Sasa kwa sababu haujaiona imedhihirika katika maisha yako na ni muda mrefu, kinachotokea neno la Mungu linaniambia kwamba moyo huugua. Kuna translation nyingine anasema kwamba moyo huinama. Manake moyo unakuwa umebeba ile ahadi. Na naamini kwamba wengi mnaonisikiliza mko hivi kwamba tuko hivi kwamba ahadi inakuja, kwamba Mungu amesema kwamba atanifanikisha kwenye biashara na mimi najua ni mfanya biashara. Kwa hiyo ahadi inavyokuja unaanza sasa kuwekeza kwamba Mungu ameniambia nitafanya biashara, nitafute mtaji wa biashara, nitafute location ya biashara, nianze kutafuta sehemu ya kupata mzigo, yani tunaenda hivyo. Sawa? Lakini sasa kinatokea ni kwamba katikati ya hayo maandalizi tunayofanya kuna changamoto zinaanza kutokea, ambazo hizo changamoto zikianza kutokea unakuta sasa mtu ule udhihirisho wa ile ahadi, kwa sababu okay, nimejiwekea target labda miezi 6 nataka niwe nimefungua duka. Miezi 3 nimeshafungua duka. Lakini sasa unaanza kwenda na ile ahadi ambayo Mungu amekupa kwamba nitakufanikisha kwenye biashara. Unapotembea na ile ahadi, unaanza kutafuta mtaji, unaanza kutafuta frame, vitu vyote hivyo, alafu sasa vitu vinaanza kukwama. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili unapita, mwezi wa tatu unapita. Vikipita vyote hivi, changamoto inakuja ni nini? Ni kwamba moyo wako sasa, kwa sababu ulijiwekea matarajio kwamba ndani ya miezi 3 nitakuwa nimeshaanzisha kampuni, ndani ya miezi 3 nitakuwa nimeshaanzisha biashara, ndani ya miezi 3 nitakuwa nimeshapata kazi.
Ndani ya miezi 3, ndani ya miezi 6 nitakuwa nime. Sasa kwa sababu uliweka malengo na ukajipush, ukaenda ukafanya kile unachoweza, lakini wakati unafanya unajitahidi, unaona unakwama, unawekeza, unaona unakwama. Yaani sasa unavyokwama siku zinasogea. Siku zinasogea, miezi inasogea. Na unakuta sasa wengi mnaonisikiza leo ni kwamba zile target ambazo mko nazo za miezi 6, za mwaka mmoja, za miaka miwili, labda mko nazo miaka miwili iliyopita, ulijiwekea baada ya miezi 6, baada ya miezi 3, labda baada ya mwaka huu, hamjaona zikitimia. Sasa leo hii natamani tuende tukaangalie neno la Mungu linasema nini juu ya ahadi ambazo Mungu anatupa. Kama mpaka moyo unaugua, manake kuna kukawia hapa. Sasa kinachosababisha kukawia ni nini? Sasa kabla tujaenda kumwangalia baba wa imani Abraham, ambalo leo somo letu litakaa sana hapo, kwa sababu Abraham ni yule aliyepewa neno la Bwana, lakini ilichukua miaka zaidi ya 20 la lile neno kutimia katika maisha yake. Tutaenda sana kujifunza kutoka kwake. Lakini sasa tuende kwanza na kitu cha muhimu sana, kwa sababu wakati mimi natafakari hili, Mungu akawa ananiambia kwamba sawa, mimi natoa neno, lakini watu wengi imekuwa ni mfumo utaratibu kwamba Mungu akitupa neno la ahadi, hatunaga muda kwanza aliyokutambua kwamba aliyotupa hilo neno la ahadi ni yeye anatakiwa alifanikishe hilo neno katika ulimwengu wa mwili. Sawa? Yaani kwamba yeye Mungu anatakiwa yeye aliyotupa neno alifanikishe au awe sehemu ya kufanikisha lile neno alilotupa kudhihirika katika maisha yetu. Sasa kumbuka hili neno ambalo unapewa, kumbuka anaokupa ni Roho. Mungu ni Roho. Anaokupa ni Roho. Hili neno limetoka kwa Roho na liko kwenye ulimwengu wa Roho. Kumbuka sisi ni roho na mwili. Tuseme kwamba tuna rele mbili tunazo operate. Kuna sehemu mbili tunazofanyia kazi. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama. Haya maeneo yote mawili yanafanya kazi katika maisha yetu. Mungu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Anavyotupa hilo neno, hilo neno linatoka kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Linakuja kwetu, roho yetu inapokea hilo neno. Kutoka kwenye roho kuja kwenye mwili ni hatua nyingine. Sasa mara nyingi tunapopewaga neno linavyokuja, tunalichukua kwenye ulimwengu wa roho, roho zetu zinapokea. Lakini kinachotokea ni kwamba sisi sasa tunaweka jitihada zetu za kimwili kufanikisha neno ambalo tumepewa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini sasa ukisoma neno la Mungu, na jana tulijifunza vile vile kwenye sala ya Baba yetu aliye mbinguni, kuna sehemu inasema kwamba mapenzi yako yatimizwe mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizavyo mbinguni. Kwenye ulimwengu wa roho mbinguni, location mbinguni, kwenye ulimwengu wa roho Mungu yupo, sawa? Sasa turudi kwamba hilo neno linatoka, lazima kwanza lipate kutimizwa kwenye mbingu ambapo Mungu yupo, au kwenye sehemu sasa mbinguni, alafu sasa liweze sasa vile vile kutimizwa kwenye dunia. Hivyo ni vitu viwili. Nasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyotimizwa mbinguni. Kwanza neno tunalopokea lolote la ahadi lazima kwanza litimizwe mbinguni kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Alafu vile vile sasa likishatimizwa mbinguni lipate sasa kutimizwa hapa duniani. Hizo ni hatua mbili tofauti. Sasa wengi tukishapokea neno ambalo liko kwenye ulimwengu wa roho, na hilo neno linavyokuja lazima tufahamu kwamba linakuja kama mbegu kwanza. Linakuja kama mbegu. Ni ahadi ambayo iko kwenye mfumo wa mbegu. Linavyokuja kwetu, roho, nafsi zetu, roho zetu zinapokea. Sasa linapopokea, changamoto kama nilivyosema ni kwamba tukishapokea hilo neno tunalichukua, tunaliingiza kwenye kimwili kabla hilo neno hatujaweza kulifahamu kwanza kwenye ulimwengu wa roho, kwamba linatoka kwenye ulimwengu wa roho na kwanza linatakiwa lianze kutimizwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake lazima lianze kutimizwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho kabla lianze kutimizwa kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa tukija kwenye somo letu la leo, lazima Mungu aliyotupa hili neno ambalo linatoka kwake kama mbegu, linavyokuja kwetu, cha kwanza kabisa tunatakiwa kufahamu ambacho ni cha muhimu sana ni kwamba hii mbegu inavyokuja, hili neno linavyokuja, hii ahadi juu ya ndoa, Mungu anakupa kwamba okay, unatakiwa utaolewa mwaka huu au utaoa mwaka huu. Sawa.
Ni neno limekuja ndoa. Ndoa kwanza lazima ujue kwamba ndoa ni agano la kiroho. Ahadi yoyote ya Mungu anayokupa ukishaipokea lazima kwanza urudi kiroho kwamba hii ahadi ambayo Mungu amenipa kwenye ulimwengu wa roho inasema nini, au natakiwa nijifunze nini cha kiroho kinachohusiana na ndoa. Kama Mungu amekupa ahadi ya biashara kwamba atakufanikisha kwenye biashara, lazima urudi kwenye ulimwengu wa roho umuulize Mungu, kwa sababu aliyokupa anatakiwa kufanikisha. Hii ahadi ya kunifanikisha kwenye biashara, natakiwa nirudi kwa Mungu ambaye yeye anatakiwa anifanikishe, anielekeze au anifundishe namna ambavyo ninaweza kufanikiwa. Kwanza nifundishe namna ambavyo ninaweza kufanikiwa kiroho, kwa sababu kila kitu kinaanza kiroho kabla kija kimwili. Kwa hiyo lazima kwanza urudi, lazima ahadi yoyote kwanza turudi, tupate mafundisho ya kiroho kwanza juu ya ahadi ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu kabla hatujaanza kwenda kwa kasi kuanza kuzifanyia kazi kimwili. Naomba hii point nisisitizie kwamba ahadi ambayo Mungu anakupa, ahadi ya ndoa, ahadi ya biashara, ahadi ya kazi, ahadi ya kampuni, lazima kwanza upate maarifa ya kiroho juu ya hiyo ahadi ambayo Mungu amekupa kabla haujaanza kuifanyia kazi kimwili. Kwa sababu kinachotokea ni nini? Kwamba watu wengi, hii imekuwa ni tabia kwamba mwili ndio unaongoza roho na sio roho inaongoza mwili. Lakini Mungu alivyotuumba, mfumo ambao umetengenezwa na Mungu, roho inatakiwa iongoze mwili, vitu vya kiroho. Ndio maana nasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Maanake tunataka mbingu iongoze mfumo au taratibu au vitu vyote ambavyo tunaviona vimedhurika hapa duniani, maanake kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa tunarudi kwamba hiyo ahadi ambayo Mungu amekupa au hiyo ahadi ambayo umeshikilia, ni maarifa gani ya kiroho ulionayo juu ya hiyo ahadi ambayo Mungu amekupa? Ni nini ambacho unakifahamu kuhusu biashara? Mfumo wa biashara wa kiroho unaufahamu kwa ukubwa gani? Sawa sana na ile ahadi ambayo Mungu amekupa kwamba utakuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Unajua mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho wa kukusaidia kujua kwamba hii biashara kwenye ulimwengu wa roho kwanza natakiwa nifahamu kwamba huu mfumo unataka kuufanya, hii biashara nataka kufanya ambayo ni kimataifa, kwenye ulimwengu wa roho ni vitu gani ambavyo natakiwa nivifahamu, ambavyo sasa tunaanza kuomba kwenye dimension vitu vya tofauti tofauti kwenye ulimwengu wa roho ambavyo natakiwa nivifahamu, ambavyo vinaweza either natakiwa nivifanyie kazi, maana yake niviwekeze kwenye biashara yangu ili nione udhihirisho kwenye ulimwengu wa nyama, au ni vitu gani ambavyo natakiwa nivifahamu kuhusu kufanya biashara kimataifa ambavyo vinaweza kunifanya yani vitu gani ambavyo vinaweza kunizuia mimi nisiende kiumbali wa kimataifa kufanya biashara. Vitu viwili. Moja, unajua namna mfumo wa biashara wa kimataifa kwenye ulimwengu wa roho. Mfanya biashara yote wa kimataifa lazima ujue kwamba ulimwengu wa roho vile vile kuna mfumo wa mtu yote anayetakiwa kufanya biashara kimataifa. Kuna mfumo wake. Huo mfumo unaofahamu. Unataka kuanzisha kampuni, ni kitu gani cha kiroho au ni ufahamu gani wa kiroho unajua kuhusu uanzishi wa kampuni? Ni mfumo gani ambao unatakiwa uweke kwenye msingi wa hiyo kampuni unayotakiwa kuanzisha? Mfumo wa kiroho. Maanake maarifa gani ambayo unatakiwa uwe nayo ya kwamba Mungu anakuambia kwamba anakupa maagizo kwamba katika hii biashara yako kuna vitu lazima uvifahamu. Nyie kwenye familia yenu kwanza hamtakiwi kuanzisha kampuni kwa sababu kuna misingi tayari imeshawekwa kwamba nyie mnatakiwa kuajiriwa tu. Hivi ni vitu vya kiroho hivyo Mungu anakuonyesha. Kwa hiyo sasa ukipewa ahadi kwamba Mungu anakuambia kwamba nataka uwe mfanyabiashara, lakini sasa anataka uwe mfanyabiashara lakini lazima urudi, ni vitu gani ambavyo vinaweza kufanya usiwe mfanyabiashara? Hivyo vitu viko kwenye ulimwengu wa roho. Ukivifahamu viko kwenye ulimwengu wa roho na Mungu akikuonyesha manake atakuwezesha vile vile kutoka. Ukiweza sasa kufanikiwa kujua vitu ambavyo viko kwenye ulimwengu vinavyokuzuia usifanye biashara. Lakini Mungu anataka tufanyeje biashara? Mungu anataka tuwekeze kwa namna gani? Je, katika huo msingi wako wa biashara anataka yani kwa mfano unatakiwa upate mtaji wa biashara. Sawa? Kwa mtaji unatakiwa utoke wapi? Je, unajua mtaji wako wa biashara unatoka wapi? Mtaji wa biashara unatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni very important kwa sababu unajua vitu vyote vya kuwekeza tunahitaji mtaji. Tuanze hapo kwanza, okay?
Mungu umeniambia nianzishe biashara, mtaji na utoa wapi? Hicho ndicho cha muhimu. Kwa sababu sasa wengi tunaanzisha biashara, lakini tukishajua kwamba tunatakiwa tuwe tuna biashara, immediately tunasema kwamba natakiwa nikakope, natakiwa niende benki, natakiwa niende kwenye vikoba. Yaani tuna njia zetu, lakini wangapi wanarudi kwa Mungu? Kwa sababu nilifundisha siku moja nikasema kwamba biashara yote ambayo Mungu anakupa ya kwanza kufanya ni mbegu. Mbegu inatakiwa itoke kwake. Lazima urudi kwake, yeye akuongoze na wewe wapi unatakiwa kupata mbegu ya kuweka kwenye msingi wa biashara yako. Hivi ni vitu vya muhimu, kwa sababu kinachotokea ni kwamba mara nyingi hatuoni hizi ahadi za Mungu zikidhihirika mapema katika maisha yetu, ni kwa sababu tunakuwa tuna ufahamu zaidi wa kimwili. Ufahamu wa kiroho tunao mchache, tuna ufahamu zaidi wa kimwili, ufahamu wa kimwili zaidi ya kufanya biashara, zaidi ya kiroho. Yaani maarifa ya kimwili ni ya zaidi ya maarifa ya kiroho. Sasa unakuta kwamba stability au stamina ya biashara au ya kitu chochote kilazima kianze kiroho, sio kimwili. Ukianza na huku kimwili, huku kuna sheki, kukisheki kinaanguka. Lakini ukipata stamina huku, ambapo sasa kwenye kiroho kuna stamina, kuna stamina ya kimwili. Ukifanikiwa kiroho kupata maarifa, hayo maarifa ya unachukua unawekeza huku kwenye kimwili, huku kukisheki, huku kuna balance. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuvifahamu, ili sasa tusiwe tunakaa tunamwambia Mungu. Mimi sio kwamba nasema kwamba ni wewe tu, hata mimi naendelea kujifunza na Mungu anaendelea kunifundisha kwamba kwa nini hatuoni vikidhihirika mapema. Kwa nini? Ni kwa sababu tunakuwa tuna maarifa ya kimwili zaidi ya maarifa ya kiroho. Lakini vile vile tunakuwa hatumtegemei huyu Mungu aliyotupa maarifa ya kiroho au aliyotupa hiyo ahadi ambayo ni ya kiroho, hatumtegemei yeye atusaidie, maanake atupe maarifa ya kiroho, ili sasa tutumie maarifa ya kiroho turudi huko kwenye kimwili tuone namna tunaweza kwa nini tunaweza kubalance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyote maarifa ya kiroho na maarifa ya kimwili ni muhimu, lakini kwanza tuweke jitihada sana kupata maarifa ya kiroho juu ya biashara, juu ya mahusiano, ili tuweze kuona ahadi za Mungu zikidhihirika katika maisha yetu. Hiyo ni msingi mzuri nataka uwe nao, ili sasa tusikae sana kwenye kusema kwamba Mungu, mbona hatuoni ahadi zako zikitimia katika maisha yetu. Hii ni njia mojawapo ambayo Mungu anatupa siku ya leo, kwamba neno lake linatoka katika kitabu cha Mithali 13:12, linasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Sasa hapa tunapambana na mioyo yetu siku ya leo, kwamba leo mioyo ya wengi imeugua kwa sababu ahadi ya Bwana katika maisha yao imekawia. Sasa kwa sababu imekawia, neno la Mungu linatuambia kwanza leo hii anatupa maarifa kwamba ahadi anayotupa lazima kwanza tuwe na maarifa juu ya hiyo ahadi, maarifa ya kiroho. Sawa, sasa leo tuende kwenye neno letu ambalo linatoka katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu natamani tuende tukamwangalia Abrahamu ambaye ni mfano mzuri ambaye leo hii anaenda kutusaidia kufahamu, au neno la Mungu linaenda kutusaidia kuelewa kwamba ni nini kinachokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwamba okay, sawa, maarifa. Tuende sasa, hayo maarifa yanaendaje endaje? Sasa leo hii tunaenda kumwangalia Abraham. Mwanzo mlango wa 12 tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sawa? Neno la Mungu linaambia, natamani ufungue kama una muda wa kufungua neno. Neno tunatoka kitabu cha Mwanzo 12, tunaanza mlango wa kwanza mpaka mlango wa 4. Neno la Mungu linatuambia, basi Bwana akamwambia Abraham, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale wanaokubariki na yeyote akulaanie nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Mstari wa 4. Hivyo Abraham akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loto akaondoka pamoja naye. Wakati Abraham alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75. Bwana Yesu asifiwe. Abraham, neno la Mungu tunaambiwa kwamba Abraham alikuwa ni baba wa imani. Ni baba ambaye alikaa akiwa anasubiria lile neno ambalo Mungu amempa litimie katika maisha yake. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Sasa tukisoma mstari wetu huu, neno la Mungu linatuambia kwamba wakati Abraham anaitwa, Alikuwa na miaka 75. Kwa nini naanza kuambia historia ya Abrahamu ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kutusaidia siku ya leo? Kwa sababu Abrahamu anaitwa miaka 75, lakini mpaka lile neno linakuja kutimia katika maisha yake, Abrahamu ana miaka 99. Ona utofauti huo. Ndio maana sasa hili neno litatusaidia sana, ni nini kilichokuwa kinaendelea. Sasa kwanza tuangalie wito wa Abrahamu. Ukisoma mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Ondoka katika nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Ona hapa sasa, Mungu anakuja na kama anavyokuja katika maisha yako. Mimi hapo wakati nasoma ile neno, nilikaa nikaanza kuelewa kwamba Mungu aliyemwangalia Abrahamu. Ukisoma mistari ya nyuma, mlango wa nyuma, neno la Mungu linatupa maarifa kwamba Abrahamu alikuwa na mke lakini alikuwa hana uzao. Sasa hapa tukiangalia, Mungu anakuja kwa Abrahamu. Anaongea na Abrahamu, anamwambia ondoka. Ni kama vile anampa command, sio kwamba anamwambia Abrahamu naomba ondoke. Kumbuka huyu ni Bwana. Anakuja na order. Anamwambia ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende nchi nitakayokuonyesha. Unajua nilipokuwa nasoma hii mstari kabla ya kupata ile neno siku ya leo, nilikuwa nasema okay, Abraham anatoka kwenye nchi labda anatoka Tanzania, okay, sawa. Hiyo ni mfano mzuri. Lakini nataka uangalie kwamba Abraham wakati Mungu anamuita, tayari Abraham alikuwa katika ukuu. Yaani tayari Abraham alikuwa katika level ya ukuu, kwa sababu ukisoma hili neno vizuri utagundua Mungu anamwambia kwamba ondoka katika nchi yako. Ukitafakari hili neno utagundua kwamba Abraham alikuwa katika level ya uongozi ambayo tayari Abraham alikuwa ameshakabidhiwa nchi. Abraham anavyoitwa na Mungu, kuna vitu vitatu tunaviona hapa. Mungu anamwambia kwamba ondoka katika nchi yako. Manake hapa Mungu akimwangalia Abraham, au wakati Mungu anamuita Abrahamu hapa, tayari Abrahamu alikuwa katika level ya uongozi na uongozi wa nchi. Manake anamwambia Abraham, ondoka katika hiyo nchi ambayo umepewa. Ninaona kwamba umekabidhiwa nchi. Ninaona umekabidhiwa uongozi wa nchi. Ninaona tayari kuna nafasi umepewa ya nchi, tayari umepewa, naiona. Lakini sio tu umepewa nchi, lakini una jamii. Sio tu umepewa nchi, lakini naona kuna jamii ambayo inakutegemea. Kuna jamii inategemea kutoka kwako. Yaani kuna jamii inategemea kupata mabadiliko kutoka kwako. Abrahamu hicho kitu nakiona. Lakini vile vile anamwambia toka kwenye nyumba ya babako. Maana yake hapa sio tu kwamba Abraham anafanya mabadiliko sio kwenye nchi na jamii inamtegemea, lakini hata nyumbani kwa babake amekabidhiwa uongozi. Maana yake hapa tunaangalia uongozi wa level 3. Amekabidhiwa nyumba ya babake, jamii inamtegemea, lakini vile vile nchi. Kama huyu Mungu alio hai anamwita Abraham, anamwambia kwamba Abraham, toka kwenye nchi yako, jamii zako na nyumba ya babako. Maana yake kama nilivyokuambia kwamba kila kitu kinaanza kwanza kwenye Mungu wa roho. Haupewi nafasi yoyote tu nje, yani upewi tu kwamba physical. Hivi vitu vinaanza kiroho, kwamba tayari kuna miungu ya baba yake Abraham tayari ilikuwa imeshamkabidhi Abraham nafasi ya nchi, yani imeshamkabidhi kuwa kiongozi wa nchi. Tayari miungu ya baba yake Abraham ilikuwa imeshamkabidhi jamii, yani favor ya jamii ilikuwa kwake Abraham. Tayari nyumba ya baba yake ilikuwa tayari miungu ya baba yake imeshamkabidhi nyumba ya baba yake kwamba sikiliza Abraham, hii nyumba baba yako wote, maamuzi yote ambayo atakuwa endelea kwenye hii familia yatafanywa na wewe. Manake wewe chochote ambacho kinahitajika, maamuzi yote ambayo yanahitajika kufanyika katika hii nyumba baba yako, wewe ukisema vitafuatwa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, amekabidhiwa utawala jamii, kwamba kwenye jamii chochote anachokifanya ana uongozi. Kwenye jamii anayokaa chochote ambacho akikifanya anapata support. Lakini sio hicho kwamba sio tu kwamba miungu ya babake imempa tu sio support ya jamii kwamba ana impact au anaweza kufanya mabadiliko kwenye jamii, lakini vile vile miungu ya babake Abraham ilikuwa tayari imeshampa uso nafasi ya nchi, kwamba sasa we maamuzi yote yanayohusiana na nchi ukiyasema yatafuatwa. Wewe fikiria, Abraham yuko katika huo ukuu, huo ukubwa, alafu huyu Mungu anakuja anamwambia ondoka. Sasa ukumbuke hapa kuna Bwana Mungu wa baba zake Abraham na kuna huyu Mungu alio hai, huyu Mungu sasa alio hai ambao leo hii tunamuongelea kwamba anakuja anamwambia Abraham.
Kumbuka tayari Abrahamu yuko chini ya miungu ya baba yake, alafu huyu Mungu anakuja tayari hii miungu ya baba yake imempa uongozi mkubwa, uongozi wa nchi. Mungu anakuja hapa, ndio unaona kwamba Mungu anakuja kama a businessman. Anakuja tayari anajua kwamba huyu ana ukuu fulani, lakini na anajua kwamba miungu ya kwao ndio imempa ukubwa, lakini sasa mimi huyu Mungu nakuja na ofa ya tofauti, kwamba anamwambia aondoke, lakini hamwambii tu aondoke, anampa ofa, anamwambia hivi, Abraham, ukiondoka mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa, mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kumbuka Abraham tayari ameshakabidhiwa nchi. Abraham ameshakabidhiwa jamii, namtegemea jamii iko pale namwangalia, nyumba babake namwangalia, lakini Mungu anamwambia ondoka. Ondoka, manake kuna namna ambavyo Mungu aliona kwamba Abraham anaishi kwenye limitation. Yaani hicho anachokiona sicho ambacho Mungu anamwazia. Hiyo nchi ambayo anaiona kwamba amepewa kwamba ni ya kwake sio nchi ambayo Mungu anamwazia. Hebu waza, Mungu anakuja hapa tayari ameshasoma miungu ya Abraham. Ameona kabisa kwamba hii miungu ya Abraham haiwezi kumpa Abraham uzao. Taifa litakuwaje kubwa bila uzao? Taifa linaongezekaje bila uzao? Na huu ni uzao pande zote, uzao kwenye biashara, uzao wa mime, uzao wa nafaka, uzao wa watoto, uzao. Abraham alikuwa kiongozi katika level ya nchi, lakini miungu ambayo ilikuwa nyuma yake ilikuwa haiwezi kumfanikisha Abraham kwenye uzao. Maanake hiyo miungu ilikuwa ina limitation, ina mipaka kwenye kumfanya Abraham awe katika ukubwa wa mataifa. Kitu ambacho miungu ya Abraham imeshindwa, na Mungu alijua kwamba hii miungu ya kina Abraham haiwezi kumfanya Abraham awe taifa kubwa, haiwezi. Sasa mimi Mungu ndiye hai nakuja kwa Abraham, nampa Abraham ofa kwamba ukikubali kutoka kwenye hii nchi ambayo babako amekupa, manake ukitoka kubali kutoka kwenye nchi, manake usione kwamba hii nchi ambayo ulionayo ndo, yani ndo hii ndo it. Yani kwamba hii nchi ambayo nimepewa uongozi wa hii nchi au nimepewa nchi hapa ndo mwisho wangu. Hapana. Mungu anamwambia kwamba sikiliza, hapo ulipo umepewa, lakini kwa ukubwa ambao mimi najua nimeweka ndani yako, unatakiwa wewe uwe mkubwa zaidi ya hapo. Manake sioni kwamba wewe tu unatakiwa kuwa katika level ya nchi na kuona kwamba unatakiwa uwe katika level ya kimataifa. Kwa hiyo anamwambia kwamba nitakufanya taifa kubwa. Abraham naye I believe is a businessman. Anajua kama kweli amepewa uongozi na miungu ya baba yake. Hapa Mungu anakuja na ofa. Ofa nyingine inakuja. Wafanya biashara mnaweza kuelewa kwamba mtu anakuja na ofa ya tofauti. Anakuambia sawa, najua una contract lakini kuna hichi hapa naleta mezani kwako. Sasa hapa ni miungu miwili. Abraham alikuwa afanye maamuzi. Sasa miungu ya kina Abraham ilimuwahi Abraham mapema kwa sababu ni miungu ya babake, ilimuwahi na kumpa utawala mapema. Lakini Mungu aliona utawala unampa mipaka Abraham, hautamfanya awe katika ule ukubwa ambao Mungu anataka. Kwa hiyo Mungu anakuja anamwambia kwamba mimi nitaenda kudili na issue yako ya uzao. Na kwa sababu Mungu au neno la Mungu linasema kwamba Abrahamu alikuwa hana watoto, maana yake ni kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Abrahamu. Mtu yoyote ambaye amepewa uongozi, usipoona ongezeko lolote katika eneo, aidha ongezeko kwenye eneo la elimu, ongezeko katika eneo la kusaidia jamii, kitakusumbua. Kitakusumbua. Kwa hiyo ninaamini kwamba hii changamoto ya uzao ilikuwa inamsumbua Abraham. Kwa nini mimi katika nafasi yangu ya uongozi sioni ongezeko kwenye nchi? Kwa nini bado tunachukua vitu nje zaidi ya sisi kuzalisha wenyewe? Kwa hiyo sasa hii ilikuwa ni changamoto ambayo Abraham alikuwa anaipitia. Sasa tukiangalia hapa, Mungu anakuja na ofa. Anamwambia nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako nao utakuwa baraka. Ona hizi ofa ambazo Mungu anampa. Namba 3. Nitawabariki wale wanaokubariki na yeyote akulaanie nitamlaani. Na kupitia kwako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Mungu anakuja kwa Abraham, anampa ofa. Anamwambia Abraham, ondoka. Ondoka kwenye hiyo limitation ambayo umepewa. Wewe unaona kwamba hiyo ni breakthrough. Kupewa uongozi wa nchi unaona ni breakthrough. Lakini Mungu anakuja kwa Abraham, anakuambia Abraham, sikiliza. Na naamini nazungumza na kina Abraham wengi kwamba Mungu anasema huo uongozi ambao umepewa au hiyo nafasi ambayo umepewa, wewe unaweza kuona kwamba hiyo ndio breakthrough. Lakini leo hii Mungu anataka kuzungumza naye kwamba bado, kwa sababu akiangalia mababu zako au miungu ya mababu yako iliyokupa, Anaona kuna mipaka, kuna vitu huwezi kuvifanya, kuna uzao hauwezi kuwa nao katika hiyo nafasi. Nchi yako haitaongezeka, hiyo biashara haitaongezeka, uzao wako hautaongezeka, uchumi wako hautaongezeka, ndoa yako haitaenda kwa ukubwa. Anaona mipaka. Sasa leo hii natamani tuangalie hili neno kwa ukubwa, kwamba kama Mungu anamwita Abrahamu ambaye amepewa nchi, ambaye amepewa jamii, ambaye amepewa nyumba babake, na tayari yuko kwenye level ya uongozi, ana influence ya kutosha, anaweza kufanya mabadiliko, yani kuna support ya kutosha ya nchi au ya jamii yake. Lakini sasa Mungu anakuja anataka kufanya mabadiliko. Na haya mabadiliko yani sio tu kwa manufaa ya Abrahamu, lakini kwa manufaa ya nchi. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba kupitia yeye atakuwa baraka. Manake hata hiyo nchi ambayo Mungu anamwambia atoke, mwisho wa siku Abrahamu ataenda kuibariki. Mwisho wa siku hiyo nchi ambayo Mungu anamwambia Abrahamu toka, ni hiyo nchi ambayo itaenda kubarikiwa na baraka, kwa sababu anasema kupitia yeye dunia nzima itabarikiwa. Manake kupitia Abrahamu mataifa yote yatabarikiwa. Manake hata hilo taifa ambalo Abrahamu anatoka, mwisho wa siku litapata baraka kutoka kwa nani? Kwa Abrahamu. Yaani Mungu is very smart. Yaani ndo business deal kwamba toka, toka. Na Mungu anapokuja kwa Abrahamu anajua kwamba miungu ya Abrahamu haina uwezo. Abrahamu ana miaka 75 sasa. 75 haiwezi kumfanya Abrahamu kuwa mkubwa. Kwa Mungu anaingia hapa, sasa hapa ni Mungu aliyo hai na hapa ndo anaingia. Kama anasema kwamba mimi sasa nakuja, ninatambua kwamba Abraham mpaka umefikia katika hiyo level ya kupewa nchi, tayari najua kuna maagano yamefanyika, tayari najua kuna makubaliano yamefanyika, lakini mimi huyu Mungu nina uwezo, nina nguvu ya kupambana na hii mikataba na haya maagano yaliyofanyika, na nina uwezo wa kukutoa hapo na kukuingiza kwenye agano na mimi. Sasa leo hii natamani tufahamu kwamba tumeanza kusema kwamba kwa nini ahadi za Mungu hazitimii. Sasa ona kwanza hii ofa hapa tunaiona, ambapo sasa kuna watu ambao Mungu anawapa ahadi, lakini sasa ahadi ambayo unaichukua ya Mungu iko wewe umeichukua hiyo ahadi ya Mungu, lakini uko chini ya miungu ya babako. Yaani unataka ahadi ya Mungu itimie chini ya miungu ya babako. Hapo sasa, yaani miungu, wewe uko chini ya miungu ya babako, unaona ahadi ya Mungu nzuri inavutia, kwa sababu hii huko kwa babako unaona kwamba hii miungu ya babako haikupi breakthrough. Ukiona ahadi za Mungu kwenye neno lake unazipenda, unavutiwa nazo, unasema yes Lord, yes, yes Mungu sawa kabisa, nataka hii katika maisha yangu. Lakini sasa hautaki kutoka, yaani unataka Mungu atimize neno lake ukiwa chini ya miungu ya baba zako. Lakini sasa wewe ni Abrahamu ambao Mungu anasema kwamba haiwezekani, lazima utoke. Hizo ahadi haziwezi kutimizwa, ndio maana kuna delay. Kwa nini tunaona hizi ahadi hazitimizwi? Kwa nini kuna changamoto ya kuona hizi ahadi zikitimia zinakawia? Kwa nini? Ahadi nyingi ambazo tunazitaka Mungu, ahadi nyingi ambazo tunataka zitimizwe katika maisha yetu, mara nyingi hizo ahadi tunazichukua, lakini tunataka miungu, yani tuwe chini ya miungu wa baba zetu, chini ya mizimu, chini ya miungu wa baba zetu, hizo ahadi zitimizwe tukiwa chini yao. Hapo ndo changamoto inapokuwa. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ni delay, kukawia. Mungu anasema hivi, lazima utoke. Hiyo ahadi niliyokupa ni safi, haitakiwi kuchangamana. Hiyo mbegu ikichangamana ni kama vile samaki ambayo ni freshi, umweke sana na samaki aliyooza. Samaki aliyooza ataharibu samaki mzuri. Sasa Mungu ahadi zake zina utakatifu. Vitu vya shetani havina utakatifu. Kwa hiyo sasa utakatifu tunataka kuchanganya na vitu ambavyo sio vitakatifu. Hivi viwili. Alafu sasa tunataka huyu Mungu mtakatifu akubali kuvitimiza ndani ya vitu ambavyo sio vitakatifu. Hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo, ambapo sasa hiyo nayo ni sababu ya sisi kutoona vitu vikitimizwa kwa mapema katika maisha yetu, kwa sababu lazima tukubali. Kuna kina Abrahamu, Mungu hataki kukubali utakatifu wake uchafuliwe tu. Yeye ni mtakatifu na ametuita sisi kuwa watakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tutoke zile ahadi ambazo tunataka tuone Mungu zikitimia katika maisha yetu, tukubali kutoka. Kubali kutoka kwenye mfumo wa biashara ambayo imekuwa ikifanyika na mababu zako wamekuwa wakifanya biashara hivyo hivyo. Kama wanafanya biashara hivyo hivyo, kuna spirit nyuma ambayo inawaambia kwamba unatakiwa ufanye biashara hivi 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 hivi. Sasa Mungu anasema kwamba Ukitaka mimi nikufanikishe kwenye biashara, toka kwenye huo mfumo ambao upo kwenye familia wa kufanya biashara hivi, njoo huku nikufundishe namna ya kufanya biashara chini ya ufalme wangu. Sasa huku tunapoelekea tutaendelea kujifunza kwa nini? Kwa sababu Abrahamu anapewa ofa na Mungu aliye hai anamwambia atamfanikisha, kwa sababu tayari alikuwa anaona kwamba Abrahamu ana limitation katika maisha yake. Katika miaka 75 hana uzao na ni kiongozi wa nchi. Sasa anakuja anamwambia kwamba Abrahamu toka. Sasa kitu ambacho lazima tukielewe vizuri, ukisoma mstari wa pili anasema mimi nitakufanya taifa kubwa. Mimi nitakufanya. Okay? Ahadi ya Mungu imekuja. Mungu ndio anatufanya tuwe. Ahadi inavyokuja haujawa. Mungu anasema kwamba wewe ni mfanyabiashara. Wewe ni mfanyabiashara, yani mbele. Inakuja ni mbegu. Wewe ni mfanyabiashara. Wewe ni mfanyabiashara. Lakini si hilo neno linavyokuja kwako, manake Mungu anaenda kukufanya kuwa mfanyabiashara. Manake kinachotokea hapo ni nini? Kumbuka tayari umeshapewa nafasi ya Mungu ya kwenu ya namna ya kufanya biashara. Mungu anapokuja kwako atakufanya, manake hichi ni kipindi ambacho sasa tunaenda kwamba je, unakumbuka nimeanza kusema kwamba lazima kwanza tuwe tuna maarifa ya kiroho, ya kwamba sasa Mungu anakupeleka kwenye utaratibu wake wa kufanya biashara. Manake anadili na mfumo wako mzima, kwamba ulikuwa unajua namna ya kufanya biashara kwa mfumo huu. Manake roho yako, ufahamu wako wa kiroho, ulikuwa unajua kwamba natakiwa nikatambike ili nipate mafanikio kwenye biashara yangu. Natakiwa niende nikatoe ng'ombe 20, natakiwa niende nikatoe ng'ombe 30, natakiwa niende kachinje kuku, natakiwa, yani ule utaratibu wa kiroho. Jamani, tujue kwamba vitu vya kiroho kwanza kabla vya mwili, kwenye vitu vya kiroho vinaanza kabla kutokea kwenye kimwili. Kuna utaratibu. Sasa kuna watu wanafahamu kwamba kwa wao kufanikiwa kwenye biashara lazima warudi wakatambike, manake lazima waende wakatoe sadaka za ng'ombe, sadaka za mbuzi. Kuna utaratibu huko kwenye mifumo ya familia. Au kuna watu wanaenda kwa waganga kwamba okay, nataka nifanikiwe kwenye biashara, naenda kwa mganga, mganga anakwambia lete ng'ombe, lete hichi, lete hichi, unapeleka, unatoka huko unapewa kitu, unaambiwa kama nenda kaweka kwenye biashara yako kitakuwa sawa. Mungu anakuja anasema huo mfumo huo ni wa mababu zako, ni miungu ya mababu zako na huo mtaratibu. Mimi ni mtakatifu, mimi sitaki mambo ya kuchinja kuku na mbuzi. Huo mfumo mimi hapa kwa yote ambayo nimefanya kupitia Yesu Kristo, sasa hivi si kwenye mfumo huo wa kukatakata mbuzi. Okay? Anakuja sasa anakufundisha utofauti wa kufanya biashara, kutotegemea sasa kupeleka mbuzi na kuku kuchinja. Unakuja unajifunza utaratibu mwingine wa kufanya biashara. Maanake uwaze kwamba ni somo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Kwa mfano, ukisoma hii story utagundua kwa wakati Mungu anamuita Abrahamu, baada ya kumuita, neno la Mungu linasema mstari wa 4 akaondoka. Akaondoka na Loto akamfuata. Kumbuka nilikwambia kwamba Abraham tayari alikuwa ameshakaribia nyumba ya baba yake na Loto alikuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama vile automatic kwamba Loto alikuwa anaenda anamfuata kwa sababu anamfuata leader. Kokote Abraham yupo na yupo kwa sababu Abraham ni kiongozi wa nyumbani kwao. Sasa anaenda, tunaona Abraham anapita msimu ambapo anaingia kwenye msimu wa njaa. Okay? Kumbuka huyu ni leader, eh? Anapitishwa sehemu sasa msimu kwamba Abrahamu unaingia msimu mpya. Hii ndio shule sasa tunaanza. Kwamba Mungu anampelesha Abrahamu, unagundua kwamba ukisoma hili neno unavyoendelea kusoma utagundua kwamba Abrahamu alipita msimu ambao alibidi aende Misri kutafuta chakula. Okay? Maanake hapa Abrahamu Mungu alikuwa anamfundisha kwamba Abrahamu, kuna akina Misri ambao wana chakula chako. Lazima ujue namna ya kwenda Misri kupambana upate chakula. Hiyo ni hatua ambayo Abrahamu ilibidi ajifunze. Kumbuka anaenda kwenye nchi ambayo Mungu amemwahidi, lakini katika kwenda Mungu anamfundisha. Na hivi vitu lazima uanze kwanza ukumbuke kwamba Abrahamu anafundishwa hivi vitu kiroho kwanza kabla ya kimwili. Maana yake anaambiwa kwamba lazima ujue changamoto ya uhaba ya chakula ulioko kwenye utawala uliokuwa ni kwa sababu kuna Wamisri ambao wameshikilia chakula cha watu wa nchi.
Lazima ujue chakula cha nchi kiko wapi. Lazima uende kwa Misri ujue wa Misri ndio wameshikilia chakula chako. Kiongozi yoyote lazima ajue changamoto ya wananchi inatoka wapi. Aidha wewe ni kiongozi wa familia au kiongozi wa jamii, lazima ujue changamoto hii, changamoto inatokea wapi? Nani anasababisha hii changamoto? Sasa Mungu alikuwa anamuonyesha Abrahamu kwamba kuna wakina Misri. Wewe leo hii una njaa, kwenye hiyo nchi uliyoko kuna njaa, lakini walioshikilia chakula, waliona chakula cha Kanaani, walioishi na chakula cha kwako wako Misri. Na ukiangalia utagundua kwamba sio tu Abraham alipitia msimu ambao kulikuwa kuna njaa, alienda Misri, lakini hata uzao wake Isaac alienda Misri kutafuta chakula. Hata Yakobo na ile familia ilibidi aende Misri kutafuta chakula. Maanake huu ni mfumo au tuseme kwamba ni shule ambayo Abraham alipitia kujua kwamba kama nitapita sehemu ya njaa, lazima mimi Abraham nijue sehemu ya chakula iko wapi na niende kupambana kupata chakula. Ndio maana ilifika sehemu Mungu na Abraham, na sio Abraham, Yakobo. Yakobo baada ya kuona nchi na njaa iliyokuwa Kanaani, akaambia ndugu zangu, sasa hapa ndio pale ambapo ile mbegu ya Abraham inafanya kazi. Akaambia, jamani, hivi mnajua chakula kiko Misri? Nendeni Misri. Nendeni Misri kuna chakula. Ndio wakajikusanya wale watoto wa Yakobo wakaenda Misri kutafuta chakula. Sasa lazima ufahamu kwamba huo uhaba ulionao, hiyo changamoto ulionayo kwamba sina. Mimi leo sina chakula cha kuipa familia yangu. Kwa nini mimi na changamoto? Siwezi kulima chochote kikatokea, familia yangu ina njaa. Siwezi kulisha watoto wangu, siwezi kusaidia jamii yangu na chakula. Lazima ujue kuna kina Misri, walioko Misri wale ndio wameshikilia. Na kama ukijua wa Misri ndio wameshikilia chakula chako, lazima ujue namna ya kupambana na kina Misri ili kupata chakula chako. Hilo ni eneo tu la kwanza, chakula. Hapa tunaenda sasa hatua ya pili. Mungu anamwambia kwamba Abrahamu, nitakupa nchi. Sasa ukiendelea kusoma, mimi sitaki kusoma lakini nakupa historia. Unaweza kusoma kutoka mlango wa 12 kusoma 13, 14, 15, 16. Ni story nzuri sana. Utagundua kwamba baada ya kutoka Misri akapata chakula akatoka, kuna story nyingine inafuata kwamba Loto na Abrahamu walitengana. Walivyotengana, Loto akaondoka, Abrahamu akakaa. Baada ya muda kulikuwa kuna vita. Falme nne na falme tano zinapigana. Wakachukua Loto na familia yake wakatekwa. Abrahamu ilibidi aende akamkomboe Loto. Kumbuka ilikuwa ni falme 4 na 5 zinapambana. Wale falme 4 walioungana walipambana wakawashinda hizi falme 5. Sasa Abrahamu anaenda kumwokoa ndugu yake. Kumbuka anaenda kupambana na falme ambazo falme zimeshikilia nchi. Unajua alivyoenda kupambana akaweza kumwokoa Lutu. Kupambana maana ile vita alienda kupambana na zile falme. Akaweza kufanikiwa kumkomboa Lutu. Kitu kinachoendelea ukisoma mlango wa 17, neno la Mungu linaniambia kwamba baada ya kutoka kwenye vita vile na wafalme, Mungu anaingia agano na Abrahamu. Anamwambia Abrahamu, nao sasa hivi nimeona umeweza kufanikiwa kupambana na wafalme, umeweza kuokoa ndugu zako, umeweza kupambana na wale ambao wanaweza kushikilia watu, sio tu watu, wanaweza kushikilia nchi. Abraham, uko tayari kuingia agano na mimi? Niko tayari kukupa nchi. Hivi unaona hizi hatua ambazo zilienda. Amempa ofa, anapitia shule ya kwamba lazima ujue walioshika chakula chako ni wakina nani, utoke kujua walioshika chakula cha nchi, chakula chako ni wakina nani, ujue hiyo nchi utaipataje, au hizo nchi, hayo mataifa utapataje? Kwa sababu kumbuka ni mataifa kama matano, kama nchi kama tano. Unakuta Mungu amemwahidi Abraham mataifa. Sasa huwezi kupata taifa bila kupambana na waliomiliki taifa. Hakuna nchi ambayo imekaa tu haina utawala wowote. Lakini sasa tuanze kumbuka, hii ni vita ya kiroho. Abrahamu anapelekwa kwamba wewe kumiliki nchi zaidi ya moja, lazima ujue kwamba hizi nchi ambazo unatakiwa kuzimiliki tayari zinawataliwa. Sasa hiyo biashara ambayo wewe unataka kuwa kichwa pale, tayari kuna kichwa amekaa anaiongoza hiyo biashara.
Wewe unataka kwenda na wewe ukakae umtoe kuongoza ile biashara. Unajua kupambana hiyo vita ya kiroho kumtoa pale. Unajua ni Mungu gani yuko. Sasa ukuta unapambana na huyu Mungu wa Abrahamu hapo sasa. Lakini sasa kama ni miungu mingine iko pale, imemweka mtu pale ambayo inafanya uharibifu katika ile nafasi. Maana yake sasa Mungu anapokuja, unajua namna ya kupambana na ile miungu iliyomweka huyo mtu kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu kama Mungu wako hana nguvu zaidi ya yule aliyokaa pale, I'm telling you, hiyo vita itakutandika. Sasa hichi ni kitu natamani uvifahamu, kwa sababu Mungu akitupa ahadi, kuna vitu vingi vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho ambavyo tunatakiwa tuvifahamu. Hizi ahadi zinazokuja zinakuja kwenye mfumo kwanza ulioko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tuvifahamu hivi vitu vinamaanisha nini. Hapa tukisoma hii story tunaweza kuchukulia kwamba tu Abraham akaenda kwenye vita, tukachukulia tu kimfumo wa nyama kwamba ameenda kupigana vita, kulikuwa kuna bunduki. Hebu tuende kwenye ulimwengu wa roho kwanza, kwamba hapa kuna falme ambazo Abraham alikuwa anapambana nazo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna nguvu za giza ambazo Abraham ilibidi aweze kupambana nazo, ambazo zinamiliki nchi, zinamiliki ukuu wa nchi. Sasa huo ukuu ambao Mungu anataka ukakalia au aliyokuahidi amekupa, ujue nyuma yake nyuma ya yule aliyokalia hiyo nafasi sasa hivi kuna Mungu yuko nyuma yake. Sasa huyu Mungu aliyokupa hiyo ahadi lazima ufahamu, lakini vile vile ufahamu ukuu aliyokupa au ukuu alionao yeye huyu Mungu, ili sasa unavyoenda sasa unaenda naye, na sio yeye, sio wewe unajishindia vita, lakini ni yeye anashinda hivi vita, kwa sababu ni falme mbili. Maana yake ni Mungu, ufalme wa Mungu na ufalme wa giza unafanya nini? Unapambana. Nadhani hapo tunaelewana, kwa sababu hapa ni muhimu sana jamani tujue kwa nini vinakawia. Ni nini kinasababisha kwamba hatuoni mabadiliko katika maisha yetu. Ahadi za Mungu hatuzioni katika maisha yetu. Kwa nini? Ufahamu wa kiroho. Lakini tunaona shule ambayo Mungu alikuwa anampitisha Abraham. Moja, chakula kiko wapi? Mbili, nchi. Baada ya kupambana ile vita, akaweza kumrudisha Lutu na familia yake na vitu vilivyochukuliwa. Mungu anaingia agano na Abraham, anamwambia kwamba sasa hii nchi nakupa wewe na familia yako, na wewe na uzao wako. Hapo Abraham bado hana uzao. Hana uzao bado. Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 17, Abraham, kumbuka hapo sio tena miaka 75. Hapa tunaongea kati ya miaka 75 na tunaelekea kwenye 90, kwa sababu mlango wa 17 Mungu anatuambia, neno la Mungu anatuambia kwamba Abraham alikuwa na miaka 99. Maana yake hapa katikati hapa miaka Abraham inaendelea. Kumbuka hiyo ahadi ya Mungu nimesema kwamba ilienda karibia miaka 24 kutimia. Ni miaka 20 na. Sasa wewe unasema kwamba vya kwako vimechelewa. Vya kwako vina miaka mingapi? Lakini je, vinachelewa kwa sababu hujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho? Haujakaa kwenye shule ya Mungu kujifunza. Ukiendelea kusoma neno la Mungu linaambia kwenye mlango wa 17. Abrahamu kwanza mlango wa 16 wakapita kwenye jaribu. Sara akashindwa kuvumilia, akaona kama Mungu anamchelewesha. Tunaona kwamba kuna uzao ulitokea Ishmaeli hapo. Mungu hatuoni kwamba anapata shida sana, kwa sababu Mungu anaangalia ahadi ambayo amempa Abrahamu. Neno la Mungu linaambia kwamba yule mtoto Ishmaeli alipofikisha miaka 13, maanake kuanzia mwaka wa kwanza anazaliwa huyo mtoto mpaka miaka 13, Mungu yeye anachokiangalia ni ile ahadi yake kwamba mimi nimemwahidi Abrahamu kwamba atakuwa baba wa kimataifa, atakuwa, nitaongeza uzao wake, nitamfanya kuwa baba wa mataifa, yani nitamkuza. Mungu anakuja kwa Abrahamu. Anapokuja kwa Abrahamu, nataka nisome tusome 17 mlango wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Akamwambia sasa mlango wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Ukisoma version moja inasema kwamba nimekufanya kuwa baba wa mataifa.
Nimekufanya kuwa baba wa mataifa. Mlango wa 17, Mungu tayari ameshamtengeneza Abrahamu kuwa baba wa kimataifa. Hapo Abrahamu ana miaka 90 na kutoka 75 mpaka 90 na ndio anamwambia kwamba Abrahamu, sasa hapo tayari nimeshamalizana na wewe kwenye ulimwengu wa roho, tayari wewe ni baba wa kimataifa, wewe ni baba wa mataifa, tayari nimeshakufanya. Manake hiyo transformation ilikuwa inatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sawa, Abrahamu alikuwa anaendelea kuishi, akawa na mali nyingi, tunaona mabadiliko. Uzuri kwamba vinavyokuwa vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, tunaona vile vile Mungu alikuwa anaendelea kumsaidia Abrahamu. Lakini sasa Abrahamu alisetwa wapi? Pale ambapo sasa Mungu anakuja anamwambia kwamba Abrahamu, tayari huku kwenye ulimwengu wa roho, huku mbinguni tayari umekuwa baba. Tayari Abrahamu miaka 99 na tayari ameshabadilishwa toka 70 mpaka 90, ameshabadilishwa kuwa baba wa mataifa. Baada ya kufanywa kwenye ulimwengu wa roho, tayari transformation imeshutuka kwenye ulimwengu wa roho kwamba amefanywa baba wa mataifa. Tunarudi sasa huko kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu tayari mapenzi ya Mungu yameshafanyika mbinguni. Huku sasa kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu baada ya hapo neno la Mungu linasema kwamba malaika wakamjia Abrahamu wakamwambia kwamba msimu huo ujao utakuwa na uzao. Manake hapa tunaona manifestation. Hapa maana tunaona kwamba Abraham sasa kwa sababu vimeshakamilika kwenye mbingu, sasa kwenye ulimwengu wa mwili vitaweza kuwa dhahiri, manake vitaweza kudhihirika pia. Na tunaona baada ya hapo tunaona Abraham alipewa mtoto Isaac, na huyo Isaac alikuwa ni Isaac kwenye nyama pia, kwamba alikuwa na uzao wake ambao alikuwa anaitwa Isaac. Sasa ukiendelea kusoma historia ya Abraham utagundua hata Isaac alikuwa ni baba wa mataifa, kwa sababu ndani ya Isaac kulikuwa kuna mataifa mawili. Sasa wewe unaonisikiliza siku ya leo, hii story naamini inakutia moyo kwa sababu tumeanza kuelezea kwamba mioyo yetu imeinama kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona ahadi za Mungu zinachelewa. Lakini sasa leo hii Mungu amekupa ufahamu kwamba hizi ahadi zinachelewa kwa sababu kuna mfumo tunatakiwa tutoke tuingie kwenye mfumo mwingine. Na huo mfumo unatakiwa uanze kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mind zetu kwanza zikibadilishwa, ufahamu wetu kubadilishwa, nafsi zetu zitapokea na tutaweza kuviingiza kwenye ulimwengu wa mwili na tutaona mafanikio. Sasa leo hii ninaamini kwamba kupitia Abrahamu umejifunza kwamba chochote ambacho tunataka kukiona kwenye uhalisia wa mwili lazima kwanza kiwepo kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa mbinguni kama yatimizavyo mbinguni. Maana yake lazima kwanza vitokee kwenye mbingu ili tuvione kwenye nyama. Sasa leo hii nataka kuzungumza na wewe kwamba katika hiyo ahadi ambayo unaona inachelewa, ni maarifa gani ulionayo ya kiroho ambayo bado hujayapata, ndio maana unaona hiyo ahadi haijatimia. Tafuta kupata ufahamu juu ya hiyo biashara, juu ya hayo mahusiano ambayo Mungu amekuahidi, ndoa, uzao. Tafuta kufahamu kwamba ni nini kinachosababisha kwanza mimi mpaka leo sioni breakthrough, sioni udhihirisho wa neno la Mungu. Maanake kuna maarifa sina. Maarifa yako kwenye mfumo miwili, maarifa ya vinavyokwamisha usione hayo mabadiliko, lakini vile vile maarifa ambayo unahitaji namna ya kuenenda, namna ya kuwa. Ukiangalia hapa, mimi najua kwamba Abraham sio tu Abraham mfumo wake mzima wa ufahamu, lakini Abraham yeye kama yeye mfumo wake mzima ulibidi ubadilishwe awe baba wa mataifa. Kumbuka kwamba wewe ni Abraham ambaye Mungu amekupa ahadi na anataka kukutumia wewe kubariki wengine. Leo hii ninaamini hili neno limekutia moyo, lakini vile vile limekusaidia kutafuta maarifa ya kiroho ili uweze kuona neno la Mungu likidhihirika katika ulimwengu wa mwili. Furahi sana umepata muda wa kusikiliza hili neno siku ya leo, ninajua limekuvusha. Ninaamini kwamba tutapata msimu wa kupata ushuhuda kwamba kweli nimelifanyia ile kazi neno na naona mabadiliko katika maisha yangu. Ninaamini Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu wote, na anataka tufike katika ule ukuu, tukae katika ule ukuu ambao ametuumbia. Tunafikaje pale? Tutafute maarifa ya kiroho, maarifa ya kiroho, maarifa ya kimwili, lakini tujue maisha yetu yaongozwe, maisha yetu ya mwili yaongozwe kwanza na maisha yetu ya kiroho.
Ufahamu wetu wa kiroho kwanza, then ufahamu wetu wa kimwili. Ukiweza kuenda kote kote, uwe na maarifa ya kimwili huku maarifa ya kiroho, maarifa ya kimwili viende sambamba, well done. Lakini tusiache kutafuta maarifa ya kiroho tukapambana zaidi kutafuta maarifa ya kimwili, kwa sababu stability au nguzo iko kwenye roho. Ulimwengu wa roho itashikilia vitu vya kimwili. Leo hii tunaona dunia yetu ya leo ipo kwa sababu inashikiliwa na ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana kwa kuangalia kipindi chetu. Naomba nikuombee ili neno likakusaidie, shetani asipate namna yoyote ya kuiba ili neno katika maisha yako. Lakini kila ambapo ukiona kuna kukawia, basi Mungu akukumbushe ili neno ili ukapate maarifa, na hayo maarifa yakakusogeze. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa kila mtu ambaye Mungu amempa nafasi ya kusikia hili neno siku ya leo. Mungu, nakuomba ili neno likawe mbegu ambayo Mungu lina uzima katika maisha ya watoto wako, likafanye mabadiliko katika maisha yao, e Bwana. Yote ambayo Mungu amekaa akasema kwamba Mungu, mbona sioni ile ahadi yako ikitokea katika maisha yangu. Tazama Mungu, siku ya leo umempa neno, na naamini kwamba ili neno litaenda kumsaidia kwa kuwa Roho wako Mtakatifu, e Bwana, ataenda kumpa maarifa na ataenda kumwelekeza nini ambacho anatakiwa kifahamu Mungu cha kiroho, ili Mungu apate kuvuka. Asante kwa kila mtu ambaye Mungu umempa neema kusikiliza hili neno. Mungu, naomba hili neno likalete matunda katika maisha yao. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen. Vile vile napenda sana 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 kuchukua nafasi hii kabla tujaondoka. Jamani, ibada ya wanawake, Reality of Christ, tuna ibada ya wanawake kila mwezi, na ibada yetu ya mwezi huu itafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 Jumamosi kuanzia saa 9 mchana. Napenda kukaribisha sana sana. Ni muda ambao unapata wa kutosha kukaa na wanawake wenzangu, wasichana, kujifunza vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kusogea kwenye ulimwengu wa nyama. Natamani sana sana uwe sehemu ya hizi ibada za wanawake, so karibu sana, tuvuke kwa pamoja. Mungu akubariki sana, endelea kuangalia vipindi vyetu vya Roc TV, lakini vile vile nakukaribisha sana kwenye ibada zetu hapa Reality of Christ Church, na nakukaribisha mfanye Yesu awe sehemu ya maisha yako. Mfanye huyu Yesu aliye hai awe sehemu ya maisha yako, akusaidie katika kazi yako, katika maisha yako. Kuna uzuri, kuna ushuhuda kwa Yesu, na natamani umkaribishe huyu Yesu awe katika maisha yako. Fuate yeye na atakufanikisha katika maisha yako. Mungu akubariki sana.
Roc TV, transforming lives.